Kaamua kuolewa huko Dar es Salaam jamani. Kwa nini anamng'ang'aniza na mwanaume wa hapa? Ameshachoka kukaa hapa kijijini, kazaliwa hapa, kakulia hapa, kasomea hapa, bado tena aolewe hapa. Eh? Kama haya majani ameshakula sana hapa jamani, mwacheni akabadilishe upepo. Kule kuna magari, kuna mapikipiki, kuna mataa. Kwetu huku hakuna hata matata. Ni mwacheni akashangae. Kwa nini anang'ang'ania aolewe hapa? Kaka, kwa nini anafanya hivyo jamani?
Yaani wifi, bora tu Rehema olewe mjini.
Unaona?
Yaani wifi, angalau na mimi nitakuwa naenda huko mjini kwa mwanangu. Wifi, nakunywa kunywa hata vichai vile vya mkate. Wifi, na mimi nikabadilisha hali ya hewa mwanangu akiolewa mjini.
Unaona?
Kila siku hivi ukata majani tu kama hivi. Eh?
Yaani wewe acha.
Ah, wifi bwana mimi nimechoka.
Mimi mwenyewe nitaendaga kumsalimia na mimi. Unajua kule wenzetu kuna mikate na chai zao nakwambia, mara meka tangawizi, mara sijui ni vitu gani vinanukia. Eh? Namna hii mambo ameyachoka jamani, mwacheni tu mtoto aende akakae.
Wifi, jana ule ubaba wa kunukia. Yaani wifi, nikajua hivi utaungana na kakaako. Wala sikutegemea kama utaniunga mkono mwanangu akaolewe mjini.
Wapi? Siwezi nikaungana naye kwa sababu uamuzi anayo yeye mwenyewe muolewaji.
Alhamdulillah, Mungu kunipa wifi kama wewe. Najivunia mimi kuwa na wifi kama wewe.
Eti.
Aswa.
Mama, mimi nasafiri kidogo.
Wasafiri?
Eh.
Unaenda wapi?
Naenda kwa Rehema.
Unaenda kwa Rehema?
Ndio.
Wewe mtoto kichwa chako kiko sawa sawa kweli wewe? Wewe mzima kweli wewe? Wewe umelogwa wewe, sio bure. Kwa hiyo bado umemng'ang'ania huyo Rehema Rehema tu. Atakusaidia nini wewe?
Sasa kuniloga nani mama? Mimi naenda kwa Rehema.
Najua unafanya yote haya kwa sababu babako hayupo. Babako angekuwepo usingenidharau namna hii. Maana nakukataza husikii, nakukataza husikii. Hivi kwa nini hutaki kunielewa mwanangu?
Sasa mama, masuala ya marehemu tena amefuata nini hapa sasa?
Kwa sababu hutaki kunielewa mwanangu. Huenda babako ungemuelewa.
Yaani mama, hata kama baba angekuwepo bado ingekuwa ni hivi hivi tu.
Asingekubali ufanyie huo upuuzi unaonifanyia mimi. Kwanza usingesubutu. Huyo Rehema amekupa nini wewe?
Bado baki salama.
Hili toto sijui limerogwa, toto kama zimu. Ila huyo Rehema wako uangalie kambi ya kumweka, sio hapa nyumbani kwangu.
Atakaa hapa hapa.
Labda umpeleke kwa babu yako kijijini, sio hapa kwangu. Haya, huko anakoenda maskini ya Mungu hapajui. Mimi mwenyewe sipajui. Si matatizo ananitafutia mimi huyu mtoto. Anataka kuninyima usingizi mimi. Ah, jamani, kuzaa kwingine ni adhabu.
Mtoto wa mjini huyo. Eh?
Nena mpitwagi.
Mkiona mtu katoka Dar es Salaam tatalala kibao, muone huko. Kumbe hatumtazeki hapa kijijini. Muone kofia yake huko. Baya.
Mimi nikajua umeacha mambo yako. Kumbe bado tu hujaacha.
Mambo gani sasa? Eh?
Wewe uone.
Mimi nachoona tu ni mtoto mzuri, black beauty. Gani?
Sitaki. Sasa hivi sitaki matani na wewe.
Taki nini? Mimi sinaangalia msuko. Nipatie basi nipunguze matani. Mbona unakimbia? Eh?
Si unataka? Subiri.
Hapa hapa.
Dadako Shasra kwa.
Dada kaenda shamba.
Kaenda shamba? Da. Imekuwa jambo la heri hilo. Kwa hiyo upo wewe kama wewe.
Niko peke yangu.
Leo niko na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo?
Yeah.
Mazungumzo gani?
Najua tangu siku ile iliyopita dadako pale. Da, nimetokea kukupenda sana rafiki yangu.
Lakini nakumbuka nilivyopita na dada pale alikwambia kwamba huyu ni mke wa mtu au ulikuwa hujamuelewa?
Sawa, japo una mume. Lakini mimi nataka nika hata mtu wa pembeni yani. Kwa kijijini. Na mimi natawala mali hiyo. Turudi mjini utakuwa na mume wako.
Kwa kijijini wewe ndo mtu wangu? Alafu ikitokea imetokea emergency yoyote inakuwaje?
Ndio maana kwamba hivi. Najua una mume. Lakini kwamba kwa kijijini utakuwa na mungi. Kurudi mjini utaenda na mume wako. Naomba nielewe kwa hilo.
Mimi nadhani hilo swala litowezekana.
Leo umetokea kukupenda sana. Ndio hivyo tumeingia ukuta sema una mume, akikosa kuwa na mume kana ingekuwa kabisa.
Okay, sawa. Kwa swala hilo hebu ngojea kwanza nimshirikishe na dada yangu. Akirudi shamba nitamuelezea kama ulivyoniambia. Nitamsikiza anatoa jibu gani, basi mimi nitakupa jibu.
Basi sawa, hata madada yako hajakubali. Naomba nikubalie ombi langu.
Wewe uwe na amani tu, mimi nitakupa jibu lako lilokuwa zuri.
Sawa, nategemea jibu lako liwe zuri.
Haina shida, usijali.
Hapo mimi naenda.
Poa. Yeye kaka kijijini. Yaani sijui apoje. Yaani wakimuona mtu yani hawana hata raha. Mbona hatari.
Sasa mwanangu, jana tumekubaliana vizuri tu mapema saa 12. Sasa hii saa 3 kweli? Ndio nini yani?
Jana usiku mimi nilikuwa na kazi, nilikuwa najiandaa kwa masuala nini ya safari. Alafu kulala sasa mimi nimelala saa 9. Umeona? Nimeamka kweupe. Kwa hiyo usimind wala nini. We jiandae twende, tutajua itakavyokuwa huko mbele.
Atafika saa ngapi tuwahi kurudi tena mwana? Sasa kabla hujaondoka kuna kitu nataka nikuulize kwanza.
Uliza.
Hivi tukifika kule lengo lako kuu nini hasa?
Yule kabla naye hajaondoka kuna mambo ambayo nilikuwa nimeyapanga mimi na yeye. Umeona? Kwa hiyo saizi mambo machache tu ambayo nitafika tutaongea, tutaweka na sawa fresh. Kiujumla ile nahitaji yeye awe mke wangu. Alafu wewe ndio utakuwa mshenga.
Hilo ungeniambia tofauti. Mambo yenu yale ya kijinga jinga usingekubali.
Na hayo mambo unayoyazungumzia mtaani humu mademu wengi si wapo, eh.
Lakini hiyo ni special kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwa familia yangu. Umeelewa? Hayo mambo mengine sijui ya nini nini humu wamo kibao.
Basi hapo sawa. Tuondoke zetu.
Nilokuambia.
Nimekutana tena na warembo. Haya, safari ya wapi tena? Haya, niambie bibi harusi mtarajiwa.
We maneno. Umejuaje kama Lema anataka kuolewa? Ama kweli we ni mbea.
Kwa hiyo nyie nataka kunichezea mimi akili, si ndio? Nataka kujizima data, mnajifanya kama mfahamu vile kwamba mimi nionekane oh mbea sana wa kijiji, pekeche pekeche nyingi. Si ndio? Haya. Niambie. Mbona ngodolea macho? Umetiwa ndimu? Wewe mrembo tu. Haya, umejiandaje sasa? Si unajua kwamba unatakiwa kuliona pasi?
Tatu. Hivi unajua mimi maneno yananikera?